Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha Gospel Alarm. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi yule yule mtumishi Jovin, na Mungu akubariki sana. Funga macho yako hapo ulipo tupate kuomba kama ilivyo kawaida yetu. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu wewe unastahili sifa. Wewe ndiye Mungu ambaye pasipo wewe hatuwezi tukafanya chochote, hatuwezi tukaenda mahali popote. Asante kwa ajili ya kipindi hiki cha Gospel Alarm, pia kwa ajili ya mpenzi mtazamaji ambaye anatazama video hii. Asante kwa sababu unaenda kumuongezea neema nyingine zaidi. Sifa na heshima na utukufu tunakurudishia wewe, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Somo letu linakwenda kwa jina la nguvu ya kuona. Nguvu ya kuona. Fungua kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 21 mstari ule wa 19. Mwanzo sura ya 21 mstari ule wa 19. Biblia inasema hivi: Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Nitarudia tena. Mwanzo 21:19. Mwanzo sura 21 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Kwa haraka haraka ningependa kufupisha historia ili tupate kuelewana, kujua kule ambako tunaelekea, sababu wengi mmepitia historia, wengi mnaifahamu, lakini ningependa kuifupisha tu kidogo kwamba alikuwepo binti mmoja ambaye alikuwa ni kijakazi, au naweza nikasema kwa lugha ya sasa hivi ni mfanyakazi wa Ibrahim. Lakini pale kwenye nyumba ya Ibrahim walikorofishana, kuna vitu fulani fulani viliweza kuingia pale vikajaribu kuleta hali ya tafulani, hali ya msukosuko kidogo. Sasa ikalazimika kwamba mke wa Ibrahim amshawishi mzee Ibrahim ili amfukuze huyu binti au huyu mfanyakazi wake wa ndani aliyekuwa anaitwa Hajiri. Hajiri alikuwa na mtoto mdogo aliyekuwa anaitwa Ishmael. Sasa baada ya muda kidogo Ibrahim akaamua kumfukuza huyu binti, akamfungia, naweza ikasema akampa chakula na maji. Huyo binti akawa ameondoka pale nyumbani kwa Ibrahim akiwa na mtoto mdogo mgongoni ambaye alikuwa anaitwa Ishmael. Sasa katika safari ya huyu binti alikwenda moja kwa moja kwenye jangwa ambalo linaitwa Beersheba, akatokomea kwenye lile jangwa. Safari ile ya jangwani ni kwamba chakula kile ambacho alikuwa amefungiwa na Ibrahim na mzee Ibrahim, kile chakula kiliweza kuisha, maji ya kunywa yaliweza kuisha kwenye kifaa. Sasa akaanza kulia kiu, mtoto mgongoni hana chakula, mtoto mgongoni hana maji ya kunywa, mtoto analia kiu, mtoto akaishiwa nguvu kabisa. Sasa huyu binti au huyu Hajiri akaona sasa haiwezekani mwanangu afe nikiwa namtazama, haiwezekani mwanangu afe mbele ya macho yangu nikiwa namtazama. Sasa ikamlazimu huyu binti amweke kijana au amweke mtoto hapo chini, alafu yeye aendelee mbele na safari. Binti baada ya kumweka huyu mtoto chini, binti akaendelea na safari, akaendelea na safari huku analia, hana maji ya kunywa, hana chakula. Kule nyuma kijana yupo chini analia, anahangaika, kijana anaenda kufa. Lakini sasa mbele ya safari malaika anamtokea huyu binti, anamtokea binti ambaye alikuwa anaitwa huyu Hajiri. Baada ya kumtokea katika mazungumzo kidogo, malaika anamthibitishia kwamba hapo ulipo ninaweza nikafanya chemichemi ya maji. Baada ya muda kidogo tunaona kwamba Hajiri au huyu binti anapata kuona kisima cha maji pale, anateka yale maji na kumpelekea mtoto wake, na yule mtoto anakunywa na maisha yanaendelea. Sasa somo letu linasema kwamba nguvu ya kuona. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba huyu Hajiri aliona kile kisima cha maji aliona kile kisima cha maji pale jangwani ni kitu ambacho kilikuwa sio kitu rahisi sana. Maji kutokea kwenye jangwa, maji, chemichemi ya maji kukaa kwenye jangwa ilikuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana. Sasa tunaona kwamba anaona kisima cha maji pale jangwani.
Maana yake ni kwamba Mungu alifungua macho ya ndani ya Hajiri akapata kuona kisima cha maji pale jangwani. Ukirudi katika kile kitabu cha Mwanzo, mwanzo kabisa unaona kwamba katika uumbaji wote Mungu alimaliza uumbaji, na katika aina fulani ya uumbaji aliweza kuumba tunasema hizi water bodies. Water bodies zinamaanisha kwamba ni vyanzo vya maji, au naweza nikasema kwamba ni mito, mabwawa, maziwa na vyanzo vyote vya maji. Mungu alishamaliza ishu ya uumbaji katika kile kitabu cha Mwanzo. Sasa hapo jangwani haina maana kwamba Mungu anaingia tena kwenye uumbaji, kwamba anaanza kwamba kuumba kile kisima pale jangwani, haiwezekani. Kile kisima kilikuwepo kwa sababu Mungu alishamaliza ishu ya uumbaji pale mwanzo kabisa. Sasa sio kwamba anaingia tena kuumba, hapana. Kitu alichofanya alifungua macho ya huyu binti, alifungua macho ya Hajiri akaweza kuona kisima cha maji. Ishu ilikuwa kwenye kuona, ishu ilikuwa haiko tena kwenye uumbaji kwamba Mungu aanze kuumba. Alikwenda kushughulikia moja kwa moja macho ya huyu binti, alikwenda kushughulikia moja kwa moja macho ya Hajiri. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu akamfungua macho naye akapata kuona kisima cha maji. Maana yake ni kwamba tatizo lilikuwa kwenye macho ya Hajiri. Tatizo lilikuwa kwenye macho ya huyu binti kwamba hakuweza kuona kile kisima cha maji. Mungu akaenda direct kushughulika na lile tatizo, akamfungua macho naye akapata kuona kisima cha maji. Sasa kama kawaida, kama tunavyosema kwamba somo letu lina kichwa cha habari kinachosema kwamba nguvu ya kuona. Watu wengi hawawezi wakaona mafanikio kwa sababu hawana nguvu ya kuona. Mafanikio ya aina yoyote ile, iwe ni mafanikio katika elimu, iwe ni mafanikio kwenye huduma, iwe ni mafanikio kibiashara, huwezi ukaona mafanikio kama hauna nguvu ya kuona. Ukiangalia mazingira ya kawaida, ili hayo macho yako ya kawaida, hayo macho mawili yapate kuona vizuri, lazima ule vyakula vizuri, vyakula vyenye kuongeza uwezo mzuri wa hayo macho kuona. Sasa ili uweze kuona mafanikio kwenye eneo lolote la maisha yako, lazima uwe na afya ya macho ya kiroho, ambayo hiyo afya itasababisha macho yako ya kiroho yapate kuona mafanikio. Mafanikio kwenye huduma au mafanikio kwenye biashara au mafanikio kwenye uchumi au mafanikio kwenye eneo lolote lile la mwanadamu, huwa unaanza kuyaona kwa jinsi ya ndani. Mafanikio yote yale yanaanza kuonekana kwa jinsi ya rohoni kwanza, kwa jinsi ya ndani kwanza. Sasa watu wengi hawaoni mafanikio, hawaoni kufanikiwa kwenye elimu, hawaoni kufanikiwa kwenye biashara, hawaoni kufanikiwa kwenye eneo lolote lile la maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu ya macho ya rohoni imefifia, au naweza nikasema nguvu ya macho ya rohoni, hakuna uwezo tena wa kuona. Kwa sababu gani? Kwa sababu macho ya ndani hayawezi yakaona. Sasa naleta siri hii leo, mpenzi mtazamaji, hii siri ya wewe kupata kuona au siri ya kukuwezesha wewe kuona mafanikio yako. Utafanyaje ili uweze kuona mafanikio kwenye elimu, mafanikio kwenye huduma, kwenye eneo lote la eneo la kiafya, eneo la uchumi? Utafanya vipi ili uweze kuona mafanikio? Kwanza, watu wengi anapokuwa na labda mtaji au anapokuwa na mke mzuri, moja kwa moja kwamba anaona ndio mafanikio. Lakini mafanikio huwezi ukayaona kwa jinsi hiyo. Mafanikio lazima uanze kuyaona kwa ndani kabisa, kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya ndani. Na mafanikio yanayoonwa kwa jinsi ya ndani ndiyo yanakuwa na nguvu na ndiyo yanakuwa ni mafanikio endelevu. Sasa utafanyaje ili uweze kuona mafanikio kwenye eneo linalokuzunguka? Tukiangalia huyu Hajiri, kilichofanya Mungu akafungua macho yake ya ndani kuweza kuona kile kisima, kilichofanya Mungu akadili na macho ya ndani ya Hajiri kuweza kuona kile kisima ni nini? Biblia inasema hivi, Mungu akasikia sauti ya kijana akamfungua macho Hajiri akapata kuona kisima cha maji. Mungu alianza kusikia sauti ya yule mtoto kule akiwa analia. Mungu alianza kusikia sauti ya mtoto akiwa analia. Akaenda direct Alishughulika na macho ya Hajiri, akafungua yale macho ya Hajiri akapata kuona kisima cha maji. Watu wengi hawaoni mafanikio kwa sababu nyuma yao hakuna sauti inayopiga kelele. Watu wengi hawaoni mafanikio kwenye elimu, hawaoni mafanikio kiuchumi kwa sababu nyuma yao Mungu akitazama haoni mtu anayelia, haoni mtu anayepiga kelele. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili uweze kuwa na mafanikio lazima nyuma yako uwe na watu wanaokutegemea. Sasa utakapokuwa na watu wanaokutegemea, Mungu anasikia sauti ya wale watu, alafu anakuja kukuonyesha kufanikiwa, kama ni eneo la huduma, kama ni eneo la uchumi, kama ni eneo la elimu, anakuja kukufanikisha kwa niaba ya wale watu nyuma yako wanaopiga kelele. Ukiangalia huyu binti, Mungu alimfungua macho kwa sababu nyuma yake alikuwepo kijana Ishmael aliyekuwa analia. Mungu alisikia sauti ya yule kijana, akaenda akamuonyesha mafanikio Hajiri, akamuonyesha mafanikio ya kuona kisima, akamuonyesha mafanikio ya kuona kile kisima. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyuma ya Hajiri au nyuma ya yule binti kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaomba Mungu, nataka maji ya kunywa, nataka chakula. Sasa watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwenye uchumi, wanashindwa kufanikiwa kwenye maisha yao ya kawaida kwa sababu wanajitafutia wao wenyewe, wanatafuta kwa ajili ya faida zao wenyewe, wanatafuta kwa ajili ya kujilisha na kujishibisha wao wenyewe. Nyuma yao hakuna mtu yoyote ambaye anawategemea. Sisemi kwamba labda, simaanishi kwa ndio najua una watoto wako ambao wanakutegemea, watoto uliowazaa ambao wanakutegemea. Usije ukasema kwamba nina watoto wangu, nina familia yangu inanitegemea, kwa hiyo mimi sihusiki huko. Nataka nikwambie kwamba familia au hao watoto wako wa kuwazaa, huo ni wajibu wako. Sizungumzii watoto wako unaowazaa, nazungumzia watu ambao wajui hawakujui, lakini wanakutegemea. Hebu naweza nikatoa mfano kwamba hebu pita kwenye shule, utafuta mwanafunzi ambaye haumjui wala hakufahamu wala wewe umfahamu. Tafuta yule mwanafunzi, mnunulia hata pea moja ya viatu. Sasa hicho ndicho kitu ambacho nazungumza. Nunua hata pea moja ya viatu, alafu Mungu ndipo hapo atakuonyesha jinsi gani ya kufanikiwa. Mungu ndiye atafungua macho yako ya ndani, utapata kuona mafanikio, kama ni kwenye eneo la uchumi, kama ni kwenye hiyo biashara yako, utaona vitu vinastawi, utaona vitu vinaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anajua kabisa utakapofanikiwa utapeleka tena matunda kwa wale ambao wanakutegemea nyuma yako. Utapeleka tena, kama ni nguo, utapeleka tena nguo kwa wale wanaokutegemea. Utapeleka tena chakula kwa wale wanaokutegemea. Nataka nitoe mfano mmoja kwamba ukiangalia mataifa makubwa ambayo yanatoa misaada sana kwa nchi nyingine, mataifa makubwa yanayotoa misaada sana ndiyo yanayofanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanapoachilia misaada, wanapotoa misaada kwa nchi nyingine, Mungu ndiye anawafungua macho, wanazidi kufanikiwa. Na hii siri lazima ujue kabisa kwamba anayetoa ndiye huwa anafanikiwa zaidi kuliko yule anayepokea. Anayetoa ndiyo anafanikiwa zaidi. Ukiangalia hata nchi ambazo zinatoa sana misaada ndizo zinafanikiwa sana, ndizo nchi ambazo zinakuwa sana kiuchumi kuliko zile nchi ambazo zinapokea. Kwa nini nazungumza hivyo? Ukiangalia Hajiri, Mungu alipomfungua macho pale jangwani akaona kisima cha maji. Mungu alimfungua Hajiri macho sio kwa sababu yake, kwa sababu nyuma kuna kijana analia, nyuma kuna kijana anahitaji msaada. Sasa Mungu akafungua macho ya Hajiri akaona kisima. Naweza nikasema kwamba Mungu alienda akafanya yule binti kuwa kama gala au kuwa kama store ya mahitaji ya yule ambaye analia nyuma yake. Kama kuna watu ambao wanakutegemea, Mungu anakugeuza wewe kuwa kama store, anakugeuza wewe kuwa kama gala. Kama ni wanahitaji mavazi, Mungu atakugeuza wewe kuwa kama store ya fedha. Atakuonyesha fedha za kutosha kwenye mtaji wako, kwa sababu anajua utapeleka mavazi kule kwa wale wanaolia, kwa wale ambao wako nyuma yako wanaokutegemea. Mungu atakufanya wewe kuwa kama store, atakufanya kuwa kama gala. Ukiangalia pale jangwani, wakati huyu binti Mungu amemuonyesha kisima cha maji, yeye ndiye alikuwa mmiliki sasa wa kile kisima. Yeye ndiye alikuwa anamiliki kile kisima.
Huenda kabisa hata yule kijana kule alikunywa maji glasi 2 au 3, lakini aliyekuwa mmiliki wa kisima kizima alikuwa ni nani? Alikuwa ni Hajiri. Alikuwa ni yule binti ambaye Mungu alimuonyesha, Mungu alimwezesha kuona kisima cha maji. Sasa siku ya leo, ili Mungu aweze kufanya wewe kuwa kama ghala, nataka nikwambie, Mungu akikufanya kuwa kama ghala au kuwa kama store ya wale wanahitaji, atapitisha mafanikio kwako. Wewe ndio utakuwa kama bomba la kupitishia mafanikio, utakuwa kama bomba la kupitishia fedha, kwa sababu anajua utakapopata fedha utapeleka kama ni mavazi, utapeleka mavazi kwa wale wanaokutegemea, utapeleka kama ni chakula, utapeleka chakula kwa wale wanaokutegemea. Lakini atakuwa anavipitisha kwako, anavipitisha mikononi mwako, anavipitisha kwenye hiyo biashara yako. Na ndio maana utaona biashara inastawi, utaona biashara inakuwa kubwa, biashara inapendeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anapitisha fedha mikononi mwako.
Naam, naamini umebarikiwa na huduma ya Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Ukitaka huduma zaidi, maombezi, ushauri au ukitaka kuchangia katika huduma hii, wasiliana nasi kupitia namba zilizopo chini ya skrini yako.